Kidogo tu tayari akili imeshavurugika kabisa. Na sasa hivi kuna wimbi la wasichana na wavulana limekuwa ni la dunia. Mabinti wanafika wanaolewa, wanaachika baada ya wiki 2. Binti anapata mchumba, dakika ya mwisho anamwambia sikutaki. Dunia imeharibika, si kizazi chetu kilivyokuwa. Ilikuwa mwanamume akikupenda amekupenda kutoka ndani na hawezi kugeuza msimamo wake, lakini leo hakuna. Mtu akishachanganywa tu hawezi tena kuhimili kishindo cha Yesu, anabaki kuyawaza yale madogo madogo, vile ni vimbweha. Ngoja nikwambie wewe msichana ambaye hujaolewa, hata leo tukitoka hapa ukaletewa message.
Amen.
Ukaletewa message, bwana mimi nimekuacha, nimeona nimepata fiancé mwingine, kwa hiyo sina mpango na wewe. Umeelewa? Jipige picha. Nenda saluni. Jikwatue vizuri. Umeelewa? Jikwatue sawa sawa, halafu rusha kwenye Facebook ili akuone. Lazima umdhihirishe Yesu wako alivyo. Sio kulia. Tunamdhalilisha sana Yesu. Tunakuwa tuko chumba cha watoto. Unajua, ngoja nikwambie tabia ya chumba cha mtoto, kwamba huko kwanza huwezi ukatandika kitanda kikashinda mchana kutwa kisafi. Never. Chumba cha watoto unaweza kukuta chupi ziko chini, ukakuta kiatu kiko juu ya kitanda, yani havieleweki. Wakienda kucheza kule mara wamefinyana, mara wamepigana. Sasa haleluya. Haleluya. Tutoke kwenye chumba cha watoto.
Amen.
Toka kwenye chumba cha watoto. Nataka uingie master bedroom.
Yes.
Haleluya. Ingia master bedroom wewe. Acha kupoteza muda. Huko mtu utakuta mtu na mke wake wanaweza wakakaa jinsi walivyozaliwa. Wanaweza wakakaa wakasoma na akili ikaingia.